Haijaletwa na mtu mwingine. Hii shida yetu yote imeletwa na watu wenye Songa Songa na support, wanatoka hapa juu na koti kubwa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Mr. Speaker, kwa nini nasema hivyo? Sasa hii hao watu, hiyo kabila imeharibu biashara hii Kenya, mpaka hata ukianza biashara. Juzi nimeona Kamau wa Kisumu ameanza biashara pale. Biashara sasa hii ukienda hapo, viti ni mingi kuliko vitu zinauzwa. Mr. Speaker. Kwa sababu ya hao watu na mbali na wasupport, ukiingia kwa duka ya Songa Songa, Songa Songa analipa duka 10,000, vitu ziko kwa duka ni 3000. Mr. Speaker. Na amekaa tu hapo hataki kufunga hiyo duka. Mimi naambia watu wa Mount Kenya. Mimi naambia watu wa Mount Kenya. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, sisi kama Wajaluo kura yetu tunapiganga mahali pamoja. Na hata huyu Songa Songa, Kidero Jasuba au watu wote kina Ria, sisi ndio tumewatuma ili wawaibie. Sisi ndio tumewatuma ili wawaibie. Kwa hivyo ukiona Songa Songa, jazia ile duka. Hao ni watu wetu, sisi ndio tumetuma wawaibie. Nani? Nuru, Nuru Okanga. Nuru Okanga kidogo tu.
Usiruhusu mtu aongee kwa jina ya mtu.
Nuru kidogo tu.
Yeye aongee kwa
Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker. Order, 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 order. Waambie watulie kwanza. Haya, sawa.
Mwache aongee.
Haya, sawa, sawa.
Bwana, mwachana aongee.
Sawa. Mr. Speaker, mnyamaze sana.
Wacha huyu jamaa aongee bwana.
Haya, nyamaza. Haya, nyamaza basi.
Guys, songa ule jamaa amezoea, wacha aongee.
Haya, nasema hivi. Hii ni bunge la mwananchi Karanda, tunaongelea mambo ya siasa. Nuru Okanga ni mwanasiasa. Naweza muongelea hapa. Songa Songa ni mwanasiasa. Naweza ongelea hapa. Na mimi nataka kuongea Nuru Okanga. Hii shida yake ya kutembea na tuktuk, Kikuyu ameiba pesa yake. Yes. Ni Kikuyu ameiba pesa yake. Mr. Speaker. Yes. Yes. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi, nani hoya wewe shika kazi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Hii Kenya wenye wametuletea shida, hata mimi saa hii juzi tumeletewa sukari ya mercury. Kila mtu hapa ako na miaka 5 kama ni mingi mtakufa. Mko na mercury, Kikuyu ndiye aliwauzia hiyo sukari. Na mwenye aliyekunywa mingi sana hata akikula nyama ng'ombe fula hawezi naona. Ndio huyu hapa. Mr. Speaker, hiyo yote ni shida ya Mount Kenya. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker ni protect. Speaker ni protect.
Endelea.
Mr. Speaker, hii bunge linasemanga ukweli na mimi ndio msema ukweli. Mimi kwa nini sipendi uongozi? Oya, na nisimu nyamaze man.
Mwache huyu jamaa aongee.
Spika, wewe pia nyamaze niongee. Wewe pia simama hapa. Mr. Speaker, oya nani oya nyamaza niongee. Mr. Speaker, kuja uongee ndani ya maji. Kuja uongee ndani ya maji. Nyamaza man.
Ongea pia.
Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Ni kwa nini sitaki uongozi ya Bantu? Napenda uongozi ya Nilote, Mr. Speaker. Wakati Nilote ambaye anaitwa Daniel Toroitich arap Moi alikuwa president, ulikuwa ukienda hapa Mumias, Mumias Sugar ilikuwa inafanya. Hizo mashini zote za Mumias zilikuwa zinafanya. Mashini za kusiaga majani chai zote zilikuwa zinafanya. Na ulikuwa unatembea Western, Mr. Speaker, hiyo wakati, kwa sababu nilikuwa mdogo. Nikitembea napata miwa zimemwagika hapo kando, watoto wanasanya, wanaweka kwa pickup, wanapeleka kwa factory, wanalipwa pesa, wako wanaenda shule. Hiyo ndio wakati mandugu zetu hapa walizaliwa, ndio kwa maana wakusoma. Mr. Speaker,
Oh, sorry.
Mr. Speaker, namfuata. Order, order, order. Order, order. Haya, ongea.
Mimi ndo najua hiyo biashara.
Haya. Order, order, order. Nani oya, oya, order. Oya, Mbeumo kidogo.
Bwana Spika, Yeresosi amesema anafurahia sana uongozi wa Nilote kwa sababu Nilote ukienda Mumias sijui kulikuwa na nini. Sasa ndugu yangu, swali langu inakuja hivi, wale Nilote tunasema saa ni wazuri.
Hao ndio walifunga baba yenu miaka 9. Au Nilot.
Walisalitiwa na watu wa koti kuu.
Tulia, utawajibu baadaye.
Bwana, swali chap chap bwana, na unani hawa.
So bwana Spika, how come ile time walifunga Raila miaka 9, saa hii ndio wameingia kwa serikali na mlango ya nyuma imekuwa watu wazuri?
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kusema uongozi ya Nilot inatufavor si kama Wajaluo.
Wapi?
Kwa sababu nani, oya, rika zako wote wanachunga ng'ombe nyumbani.
Mae bwana, we ng'ani wuotho yo.
Wewe umekaa kwa gunia unaongea kitu hakuna hapo. Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, mimi nataka kusema hivi. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Kwa nini nasema uongozi ya Nilot iko sawa? Hawa wa Kalenjin, hawa Nilot, hawa watu 207 Raila alikuwa anang'ang'ana na mzee Kibaki. Kibaki ni Bantu, Raila ni Nilot. Mr. Speaker, hao watu wakatutangazia Kibaki usiku wa manane. Speaker. Na wakasema Tharaka Nithi kuna kura 2 million, Speaker. Sasa hii tukifanya utafiti, Speaker, Tharaka Nithi hata kuna kura 200,000. Kwa hivyo hao ndio watu walituibia. Na sasa tukianza kupigana na wao tukitaka haki yetu, hao watu wakaanza kutuzuia hapo kwa barabara, Mr. Speaker, wakituua. Mpaka Ruto ndiye akatupigania, mpaka Ruto tena wakashika wakapeleka Hague, Speaker. Na ndio kwa maana huwa nashukuru Kindiki kwa sababu Kindiki ndiye alienda kutoa Ruto Hague.
Asante. One time.
Sasa huyu Ruto ndio tena 2022. Mimi sikupigia Ruto, nikapiga Ruto na mawe. Sasa hii Ruto ameniweka mimi ndio finance minister. Mimi ndio sasa nasanya pesa ya Mount Kenya, Mkikuyu ananiamukia kwenda Muthurwa, Mr. Speaker.
Speaker.
Mimi nashukuru uongozi ya Nilo, Speaker.
Speaker time. Asante.
Wewe nani?
Asante.
Kore wema.
Wacha kusumbua watu kwa
Ugunja constituency, Sigomere Ward. Mr. Speaker, mimi nakuomba simama hapa. Mtu anabeba mkono unamwambia kuja, na mwenye anatusumbua tutatengeneza hapa karate hapa, kama uko sawa, tutatengeneza pia hapa karate na tutakuwa tuna finance.
Mtoe na mbavu.
Asante. Mambo ya mababu sasa ukitembea hivi ni hiyo. Asante. Wacha niingie kwa siasa, Mr. Speaker. Mr. Speaker, naenda kwa nini ya kwanza. Watu walikuwa wanauliza ati hii upinzani kuna Matiang'i, kuna Sifuna, kuna Kalonzo. Watu ni wengi huku, ati nani mwenye atakuwa president? Huyo mtu ni kama ametumwa hapa, tuseme president wetu, alafu anguke na ndege. Na sisi hatutasema mapema. Sisi kama team leader wananchi, sasa hii bado tunasanya watu, tunachukua kadi, watu wajae huku, watu wakuje wengi, alafu ndio tupange mambo yetu kabla ijafika Disemba. Sasa hii ukisema ati yo Kalonzo ni president ama Sifuna ataanguka na ndege kesho. Saa hii wewe kaa na upige siasa ya chini. Mr. Speaker, hii yetu timu Linda Wananchi inaonekana tu peupe, kwa sababu saa hii Ruto akienda Mombasa anatoa press, akienda Ugunja anatoa press. Saa hii halali. Juzi Spika, kaa hapa bwana, kaa hapa, wataharibu masikio yako. Mr. Speaker, juzi mtu alisema ya kwamba Ruto halali usiku. Ruto amekaa, unadhani analala kwa kitanda na anaangalia tu watu namna hii, kwa sababu Kenya imeshaenda, Kenya imeshaenda. Naenda kwa mambo ya mafuta. Mambo ya mafuta, kuna Mkamba mwingine hapa ameshapewa pesa. Wakamba mkiwa hapa, muende kwa boma ya huyo jamaa na mtoe yeye mbio. Mimi saa hii natembea na panga hapa paka town ni 50. Ukisema 100 natoa panga hiyo, kwa sababu ule Mkamba ameitwa na hawa Kikuyu wengine kama hawa Kinyungu, wamepewa pesa, Mr. Speaker, alafu anaambia mtu mwenye alichukua gari loan ati yeye aendelee tu na hiyo bei na mafuta. Ruto leo ametudanganya, ametoa 10 bob. 10 bob, angalia vile hawa watu wamekonda hapa. Mr. Speaker, tutakubali. Ndio maana sisi tunasema ya kwamba wewe Mkenya, time, time, wewe time, hiyo viatu ni wewe ndio ulikidnap. Mr. Speaker,
Ni watamu wenzangu, hakuna shida.
wewe ndio ulikidnap Kiunjuri.
Huyu ni watamu wenzangu, ninasema kipindi ako sawa.
Tuongee, tuende kwa swali.
Nataka nimwambie hivi. Kuna Wakamba wako Ithanga, Wakamba wa Kikuyu, si Mkamba original Ithanga, kuna Wakamba wa Kikuyu.
Swali ama
Hatukujua ni Mkamba jina ama ni Mkamba Mkikuyu. Juu pale Ithanga wako hivi, wako mixed hivi. Kwa hivyo.
Asante. Mr. Speaker, Mjaluo ni Mjaluo, Mkamba kuna Waidhiga, wakuna Mkamba ni Mkamba. Sasa Huyu ajue Wakamba, hata nyinyi mnasema ati tuwasupport. Huyo jamaa ameharibu. Hakuna vile unaitwa kwa mkutano alafu unachukua pesa alafu unataka nikitoka Doni mpaka town nilipe 150 na mtu anatembea na pesa yetu kwa mfuko. Mimi hapa kwa kamera kama ni Jacaranda shilingi 10 ama 20, town 30 bob. Ukitaka mingi shwi mbio ndio hiyo tu. Naenda kwa siasa, naenda kwa siasa. Mimi nashukuru sana Mr. Speaker, mimi nataka kuongea na serikali. Hakuna vile utachukua security ya party leader wa ODM, team leader wananchi. Mr. Speaker, Orengo leo ana security, sisi ndio tunamlinda. Na Ajimi, usikuwe na wasiwasi, hao Wakenya watakulinda au watakulinda. Ati hii mambo rally ya Oyugis, Ruto anaogopa. Unaogopa nini? Tulishajua mpango yako, unataka Mjaluo baki Mjaluo, Mluya baki Mluya, Mkisii baki Mkisii, ndio upate vile utapenya. Sisi bado tumeshikana bwana, hatutakuachia, tumeshikana kweli kweli. Ya mwisho, pesa imetolewa, pesa imetolewa. Team Linda Mchanga wanakutana Kisumu leo, wameita watu wa bodaboda, watu wa bodaboda wa Kisumu, pesa iko, chukueni kila mtu 10,000. Ruto ametoa pesa, na hiyo rally najua Ruto alishapiga simu kwa maprince au hii shule ati kila basi toke. Tunajua mwenye anapanda basi weka 20,000 kwa mfuko, pesa iko. Utaona vile mabasi ndio itajaa huko Kisumu. Na mimi nasema yetu ni Machakos, yetu ni hapa tu, hata tutatembea na mguu, watu wataenda wote. Nataka kupanga vile watu wa one time wanaenda Machakos, na nyinyi wa Kikuyu mnatuosha. Saa ya maandamano nyinyi mko kwa nyumba mmekaa hivi, mnataka sisi ndio tuende maandamano, na nyinyi ndio mwenye magari. Na Ruto alipiga hesabu, Mluya, Mjaluo, Mkisii, bei iko hivi, alafu hawa Wakikuyu wanaenda tu hapa mlima na pikipiki. Hatutaenda maandamano msipotoka, hatutaenda. Asante. Bolo ye. Yie kwamba
Haya, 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 haya.
Majembe ametokota hapo.
Counties, Remy King. Nikisimama hapa
Bolo yen.
Nuru Okanga nyamaza. Napigangu wenye kuna ndevu.
Wuo bwana.
Nataka kusema hivi.
Remy King wuo.
Kijana mdogo. Kwa majina mimi ndo Remy King, the grassroots president of all 47 counties. Nikisimama hapa, I want to purport and support the regime government of Dr. William Samoei Ruto, two term bila break. And we are not political charlatans.
Walo.
Nataka kusema hivi, Dr. William Samoei Ruto, I know there are some other people that have got the taga pressure. Na hiyo kizungu wajui, wamekaa tu hapa. Taga pressure, but they don't know. I want to let Malel on how you are contradicting Remy King. Construction of the Bunge la Wananchi in Homa Bay. We purport and support under Jacaranda Bunge la Wananchi. Wapi makofi for construction? Wapi makofi? Dr. William Samoei Ruto, I want to support on how you said yesterday. Yule mtu aliua mama ya yule msichana alichora tattoo. Kamata makende zaidi. Kamata. And you are on the right track. Wewe.
Point of information.
I want to say this.
Wewe wache kutupigia kelele pia wewe.
There are some other people that come and complain. Whatever you have been doing in Kenya is so much alpha plus. You have seen highway on the ground. You have seen the bus being erected out of the Mawe. Make it on the right track. Malel,
Make it. Dr. William Samoei Ruto, hao wote wanakupenda tu.
Wewe nyamaza, naongea. Naongea.
Nimesikia mtu anakuja hapa anapiga Dr. William Samoei Ruto. I want to see that Malel, we are going in the right way. Thank you very much.
Ni one term. Mr. Speaker, protect me from majembe. Mambo ni one term, na kama ni two term ni tutamtoa. Mr. Speaker, ODM Linda Ground na ODM Linda Wananchi. Hivi sasa vile tunazungumza, ODM Linda Ground, najua ile pesa ya 12 billion yenye ilikuwa imebaki bala ya ODM from the national government ishatoka. Ndio maana saa hii wanataka kuanza kupiga kelele hapa, lakini nataka kuwaambia hivi, Linda Ground hakuna kwenye inaenda, hiyo imeisha na imeisha na Wanga na Junet. Wanga, Junet Mohamed, hao ndio wamemaliza ODM, na wengine pia wanasupport huyu senator wa Siaya County Oburu Odinga. Oburu Odinga amezeeka, ni mzee, anataka power na power yenyewe hawezi linda, aende apumzike nyumbani. Linda Mwananchi. Mr. Speaker, Linda Mwananchi, hiyo ndio sasa ya kusema, na ningependa kuwaambia hivi kwa Linda Mwananchi, Mr. Speaker, kiongozi ambaye shupavu mwenye sasa tunamtambua na mwenye anaenda kukua ODM party leader ni none other than James Aggrey Bob Orengo. Huyo ndio tunaenda kumtambua.
Ndio.
Kwa sababu gani? Orengo ndio walipigania hii constitutional affairs. Orengo alikuwa hapo. Saa hii sisi sote tuko na uhuru ya kuongea kwa sababu ya huyo James Aggrey Bob Orengo.
Yangu naenda.
Uende.
Mr. Speaker, demokrasia
Hauna bibi umeolewa.
Bwana.
Orengo ndio walikuwa wamepigania.
Pesa niko nayo inaweza.
Bwana Mr. Speaker, usitoe majembe aende huko. Hapa si ring bwana.
Hapa ziko hapa.
Mr. Speaker, mimi nataka kuwaambia wananchi wote hivi sasa tuingie kwa Linda Mwananchi, na nimesikia the next rally ya Linda Mwananchi iko hapa Machakos. Wakamba tunataka kuwaona hapo, mtoke kama kitu ingine. Ningependekeza Wakenya wote wenye wako hapa Nairobi tuingie tu hapa kwa mguu. Hapa haitaki fare. Wakamba ni watu wenye wanaenda hata in fact Wakamba hawananga ushago, ni watu wa hapa. So ningependa kuwaomba sisi sote hapa Jacaranda tutoke hapa kwa mguu tuingie hapa Machakos tujaze Linda Mwananchi. Mr. Speaker, nikiongelelea hii mada ya presidential candidate, Mr. Speaker, ningependa kumwambia Rigathi Gachagua, tafadhali Rigathi Gachagua watu wamesema maneno na amekuwa na issues. So mimi ningependa kumwomba Mheshimiwa Rigathi Gachagua, badilisha siasa yako. Siasa yako ni siasa ya kuwatetea jamii yako peke yake, lakini Linda Mwananchi ni ile ni siasa ya Baba Raila Amolo Odinga ya kutetea mwananchi wa kawaida. Sasa ningependa kuomba hivi, Wakenya huwa wanasema oh, Kalonzo Musyoka hakuna chenye amefanya, na mimi ninataka kuwaambia hadharani, Ruto upende usipende, umuue usimuue, umwangushe na ndege ukose kumwangusha, Kalonzo Musyoka ndiye anakuja kama flag bearer kwa presidential candidate, na huyo ndio tunaenda kusimama nyuma yake. Linda Mwananchi, ningependa tukae chini tutafute ni nani anakuja nyuma yake kama running mate. Opposition United or United Opposition. Tukishatoa Stephen Kalonzo Musyoka, Linda Mwananchi watoe running mate. Alafu ningependa kumwomba Rigathi Gachagua atupige jeki na milioni zake 4 kutoka Mount Kenya. Bwana Ruto tunamtuma Sugoi asubuhi na mapema, apende asipende, ataenda nyumbani. Mr. Speaker, just in 30 seconds, nataka kuwaambia hawa wadozi wa matatu waache kutupima akili. Kama ni hakika ati stima sahii hata stima token, Mr. Speaker, token imeongezwa, na unajua hata ile kitu ni tamu tu kama stima iko, si unaelewa? Na saa hii token imeongezwa, hao majamaa wanaenda kukosa hata kulipa token. Ile kitu bwana, unakula chakula yenye unaona bwana. Ruto acha kutupima akili.
Asante.
Asante.
Haya.
Spika, hao watu wangeongea dakika nne nne bwana.
Sawa. Haya.
Mbili. Mada ya kwanza ni ya Rigathi Gachagua na ingine ya pili ya chama cha ODM. Bwana Spika, Kenya vile sasa hivi hiko, hakuna mtu anaweza toa Daktari William Samoei Ruto kwenye kiti. Sababu Dr. William Samoei Ruto ako na mipango kabambe ya kuwa president tena 2027. Na wale wote ambao wanaenda kusimama na Daktari William Samoei Ruto, they have nothing at all to show the Kenyans. For example, hawana agenda yoyote. What they're only telling us is Ruto must go home. But they don't have any alternative towards the leadership skills that Ruto has given us. Ruto might not be the best president, but he has brought something on the table. Mtu yeyote ambaye anakuja anasema Ruto afaa aende nyumbani, anafaa atuonyeshe Ruto akienda nyumbani, hawa wananchi ambao watamweka kwenye kiti, ako na nia gani in terms of kitu ambayo itawasaidia hapo mbeleni. Si mambo tu kuambia Ruto one time aende nyumbani, but you have nothing to show. For example, hawa viongozi wote ambao sasa leo hii wanatuambia wanataka kuwa president katika Kenya hii, mtu yeyote ambaye ako hapa na najua political history ya Kenya hii atajua kwamba hao watu wote siku moja washaikuwa kwenye kiti. Rigathi Gachagua, the impeached deputy president, yule ambaye anatuambia leo hii yeye ako na nia, ako na roho ya Wakenya, ndio mtu ambaye ashaikuwa kwa serikali for more than 2 years. When Rigathi Gachagua was in government, when Rigathi Gachagua was the second in command, Republic of Kenya, there is nothing mtu yeyote hapa anaweza onyesha kuwa hii ni legacy Rigathi Gachagua aliacha akiwa kwenye kiti miaka 2. So what is he going to tell us? What is he going to show us if he gets into the presidency? Number two, Bwana Speaker, Kenya hii tumekuwa kwa populist kind of ideas. Kalonzo Musyoka for example, najua watu wengi wanampenda sana na hata mimi nampenda sana kama binadamu, but is one individual who has also been in power. Amekuwa vice president, amekuwa minister of education, amekuwa minister of foreign affairs. Ukiangalia hizo viti vyote akiwa kwenye kiti yote hata kadogo, ni nini unaweza onyesha kuwa hii Kalonzo Musyoka aliachia Wakenya akiwa hata Ministry of Education? There are ministries of education, there are policies across the board. The only thing mimi najua Kalonzo alituachia katika Kenya hii.
Ruto asilete Wakongo ashika juu huku. Huyu ni Mkongo wa Burundi.
Very good. Bwana Spika, ukiona wameanza kukasirika, wanajua sasa nasema ile kitu hawataki niseme. Kalonzo Musyoka, kile kitu ambacho tunajua anaweza tuonyesha katika Kenya hii bila kukuwa na emotions, bila kukuwa na hasira, kitu ambayo Kalonzo aliwacha katika Kenya hii ni prison peke yake. Ni prison peke yake alileta katika Kenya hii. There is nothing meaningful Kalonzo has left in this country. If there is anything Kalonzo has left, you can tell us.
Point of information.
Daktari William Samoei Ruto, Bwana Spika, protect me Bwana Spika. Daktari William Samoei Ruto, saa hizi vile tunazungumza, hata kama upendi Daktari William Samoei Ruto, lakini ukiamshwa Hata kwenye kitanda yako mausiku wa manane, alafu ulizwe nini unajua Ruto ametengeneza Kenya hii, utataja hata moja.
Uwa Gen Z, ameua Gen Z, ameua Gen Z,
Alisafirisha baba nyumbani.
Protect me, Bwana Speaker.
alisafirisha baba Bondo.
Protect me, please.
Alisafirisha baba Bondo.
Finally, Bwana Speaker, wajua mchezo wa siasa mara mingi nawaambia ni kama mchezo wa football.
Aliua Jirongo.
Asante sana. Asante sana. Asante sana Bwana Spika. Bwana Spika, kitu ambayo inanifurahisha Bwana Spika ni kwamba wale watu wote ambao jina zao zimetajwa na Daktari William Samoei Ruto tunajua, lakini wale ambao wameuliwa na hao wangwana ambao wanatuambia watatoa Daktari William Samoei Ruto, hakuna mtu anataka kutaja. Ukisema hata huyu daktari anaitwa Matiang'i. When Dr. Matiang'i was the Minister for Interior, a number of Kenyans died in this country. When Rigathi Gachagua was a DO in Molo, a number of Kenyans died in this country. So unatuambia Daktari William Samoei Ruto peke yake. Hii Kenya hii, Daktari William Samoei Ruto atakuwa tuta na mambo ni tuta na itakuwa mbaya.
Kwa unyenyekevu. Sawa, Mr. Speaker, kwa hiyo dakika 4 na kuomba kwa unyenyekevu, before nisifu mwanasiasa, nichukue dakika moja nitangaze kenye nasema nikiendelea na mada. Mr. Speaker, nilianza biashara pale Mama Lucy. Biashara si rahisi, Mr. Speaker. Sasa hivi venye naongea na wewe Mr. Speaker, napika lakini sina viti za kutosha. Customer akiingia anapata viti hakuna, anakwambia anarudi, hakuli. Mr. Speaker, sasa hivi naongea waru yangu imeisha na salad. Unasikia Mr. Speaker? So mimi naambia Wakenya tafadhali. Mimi nilianza biashara yangu pale. Lakini bado kuna vitu zingine bado nimelack. Kama sasa hii waru yangu imeisha, sina pesa ya kuchukua waru ingine.
Na utaomba kila siku ndugu yangu.
Salad imeisha, sina pesa ya salad ingine.
Tufunge biashara.
Naomba Wakenya mnisaidie ile biashara yangu isimame. Tafadhali Mr. Speaker, ni protect. Ni protect Mr. Speaker.
Huyu jamaa anasema waru imeisha.
So Mr. Speaker, mnisaidie.
Pesa yenye alichukulia waru ya kwanza na salad alipeleka wapi? Alipeleka wapi?
Mr. Speaker, mimi nakwambia Mr.
Atuambie.
Speaker, kwa ile dakika moja Mr.
Auze kidney, auze kidney.
Speaker, waru yangu imeisha, salad imeisha, sina vitu za kutosha, na mimi naomba Wakenya wasimame na mimi ile biashara yangu isimame.
Uza kidney.
Naenda kwa mada.
Uza kidney.
Nasoma namba ya simu 079882.
Uza kidney.
Speaker, kwa mada ya Linda Mwananchi na Linda Ground. Kwa mada ya Linda Mwananchi na Linda Ground, Mr. Speaker. It's high time kama wewe mwenyewe ambaye unatumia fare ukienda kazi, kama una kazi unasupport William Samoei Ruto. Sasa hii kutoka Bisenta hadi town ni 150 shillings gari. Kitambo ilikuwa 30 bob. Juzi tu hapa Ruto aliongeza fuel na 40 shillings. Akatoa 10 bob, ikabaki 30. Jana tu hapa ameongeza na 46, bado hajatoa hata moja. Less than 2 months fuel imeongezeka na 76 shillings. Wewe uliwahi ona wapi? Uliwahi ona hii Kenya? Kitambo fuel ilikuwa inaongeza na 1 bob, 2 bob, 3 bob. Alafu Ruto na ngoja wakati niko na pikipiki ndiye anaongeza fuel. Leo hii hata sijakuja na pikipiki yangu hapa juu haina fuel. Mimi sasa naongea kama wale owners ya engine. Mimi niko na engine. Mimi siongei kama nyana hivi hivi, niko na pikipiki yangu. So William Samoei Ruto, sisi vijana tunaumia zaidi. Siwezi chukua pikipiki niweke kwa barabara, nibebe mtu na 50 bob, na sasa hii hata fuel ya 50 bob hakuna, hakuna. Ukienda kupewa fuel ya 50 bob unaambiwa hakuna fuel. Kwa serious. Sasa wewe mwenyewe, wewe ambaye uko hapa, kama unatetea William Samoei Ruto, maybe hauna kazi. Haupandi, hautumii gari, hautumii pikipiki. Wewe uko tu hapa Jacaranda asubuhi hadi jioni. Mimi sasa hii naongea kama business owner, niko na biashara pale Mama Lucy. Naongea kama mtu wa pikipiki, niko na pikipiki.
Saa hizi mimi ni business community hii Nairobi. Kama siko biashara iwezi endelea mbele hii Nairobi saa hii. Wewe uko tu hapa na Mr. Speaker, mimi nakwambia juu kazi haiko, William Samoei Ruto hawezi pea watu kazi. Ile hoteli yangu nataka nichukue watu Jacaranda 10 niandike pale. Siwadanganyi, hata kama ni kuchoma viazi kupika jioni na kupea kitu. Mnajua mnaumia sana Mr. Speaker. And Mr. Speaker, nikiendelea kwa opposition, hapa kwa opposition tukiangalia vizuri, Edwin Sifuna akona nguvu ya kutoa Ruto. James Orengo akona nguvu ya kutoa Ruto. Mimi kama Kamau naweza Ruto asubuhi na mapema. Wewe unacheza na mimi, mimi Ruto anaweza nipa. So Mr. Speaker, kwa opposition saa hizi William Samoei Ruto kila mtu amechoka na yeye. Hebu niambie mwenye support Ruto saa hii, Oburu Odinga. Ati Gladys Wanga. Mr. Speaker, nikumalizia huyu yule sasa bali rafiki yangu hapa wa bunge. Leo nilipigiwa simu na mtu mwingine kutoka nje. Aenda fanya advert. Na advert ilikuwa ya kizungu 80,000. Ameacha. Hawezi sema kizungu na advert. Si ameacha. Na ataapprove hapa. So Mr. Speaker, exposure ni kitu ya maana. Na Mr. Speaker, mimi nakuomba kwa hii dakika yangu ya chache, Mungu akubariki. Kesho nikikuja nipe mapema juu mimi ni business owner ya.
Na Siaya we've made a declaration. Ni Ruto 10 bila break. Na hakuna mtu anapinga. Bwana iwe kaka leo. Speaker, protect me. So, nikiingia kwa mada, kwa wale watu wanataka kutoa President William Samoei Ruto, unless kuna William Ruto mwingine ambaye si huyu bwana wa Recho, unless kuna Ruto mwingine ambaye si Baba Nick June. Wacha niwaambie, the confusion in opposition kwanza haiwezi sababisha mtu atoe William Samoei Ruto. Kila mtu anataka. Kalonzo anataka, Matiang'i anataka, Gachagua anataka, Orengo anataka. Ni lini wataamua tusimamishe mtu mmoja? And we are only remaining with 14 months to election. In the recent 2 year, in the last 2 years since Gachagua was impeached, amekuwa akihold rallies. Mmewahi ona Gachagua amepeleka rally yake Siaya? Mmewahi ona Gachagua amepeleka rally yake Western? Na hata ako na Cleophas Malala. Cleophas Malala, chukua party leader wako upeleke nyumbani, auze sera zake huko. There is nothing they are saying other than Ruto must go. Na mimi wacha nikwambie kwa nini tutachagua Ruto. And it is a must win for William Samoei Ruto. Nikienda kule Siaya County, we've had president since 19 Batopu president since independence. Hakuna president ambaye amewahi jali maslahi yangu kama mtu wa Nyanza kama Dr. William Samoei Ruto. Saa hizi tukienda pale Alego Usonga, tukienda pale, let me give you an example of affordable housing. Affordable housing is giving job directly to our youth. Pale tukifanya kazi ya affordable housing, unalipwa pesa alafu inarudisha mambo ya wizi chini. And let me tell you, affordable housing ikifanyika Siaya, ile hardware, zile chuma zinanunuliwa, simiti, mawe pamoja na rangi from ground mpaka kwa roof, vitu zinanunuliwa Siaya. Ikiwa Homa Bay, vitu zinanunuliwa hapo Homa Bay. Ikiwa hapo Western, vitu zinanunuliwa Western. Ina provide employment na pesa ina circulate kwa county. Ruto ni mzuri, si mzuri? Na tukiendelea, Mr. Speaker, you need to protect me from this one term nonchalance. I used to respect people with beards until I saw Nuru Okanga, so namuelewa. Mr. Speaker, tukiendelea na mambo ya Dr. William Arap Samoei Ruto, I've just given you an example of affordable housing. Na kule Siaya hakuna vile mimi nitachagua mtu ambaye sioni manufaa yake na niwache mtu ambaye amenifanyia mazuri. Wacha nikuulize, wewe mtu akikufanyia mazuri saizi utamwacha na uchague mtu mwingine? What election ya 2027 ni Ruto anajichagua mwenyewe kulingana na ile kazi anafanya. The work that William Samoei Ruto has put in place is palpable. And that is what is going to give a Ruto a second term in office. Na ukiongea pia mimi nataka kukuheckle. Umeniheckle, bwana Nyati Celestine.
Sisi hatuongei leo.
Mimi ni Dennis Wanjala. Kitu ya kwanza mimi nataka kuambia Wakenya hivi, wale watu wanalia wakisema niliona huyu SG wa UDA akitusi Wakikuyu. Huyu SG wa UDA kwanza, yeye ni kama mende, ni foreign hapa Kenya. Kabila yake ni gani? Ako busy anatusi Wakikuyu na jamii yake hakuna investment iko nayo hapa. Mimi nataka kuambia huyo SG Omar akome jamii ya Wakikuyu. Wakikuyu sisi walitoa matatu kwa barabara, simulilia hapa na mnasemanga ati Wakikuyu ni watu kule. Mbona mlikuwa mnalia? Simungeleta matatu zenyu, simungeleta matatu zenyu. Mimi wacha niwaambie mkome, enda mwambie Omar akome Wakikuyu vile alikoma matiti ya mama yake. Na mimi wacha niwaambie, mnajua nyinyi mnanipiga hapa kelele ati wao mnatafuta sijui ni nani ataongoza Kenya, sijui ati sijui nimeona mwingine hapa anasema ati Kalonzo atakuwa president 2027. Hii Kenya tunaenda na rekodi ya mtu, hatuwezi chagua mtu tu kiholela. Saa hii Kenya inataka mtu ambaye atafiksi nchi. Maneno ya mafuta ni shida, maneno ya hospitali ni shida, maneno hata nyinyi kukula imekuwa shida. Mimi wacha niwaambie,
Ambia
Angalia huku bwana,
wewe, mi naongea na Wakenya
kamera, unaambia nani?
na hii bado ni sawa.
Kenya gani? Si kamera ziko huku mata.
tu, wacha niwaambie, tuko na kiongozi Mungu ametupea kiongozi huyu, rekodi yake inajulikana.
Angalia kamera.
Huyu kiongozi wakati alikuwa interior, mliona makazi yenye alifanya. Huyu kiongozi wakati alikuwa kwa education, mliona kazi ambayo alifanya. Huyu kiongozi wakati alikuwa ICT, kuna kazi mliona. Huyu kiongozi amewekelewa mkono na Mwenyezi Mungu, anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Huyu ndio rais.
Akakuya.
Wacha niwaambie, tuongee ukweli. Mimi sichukii Kalonzo. Kalonzo is a good leader na muheshimu, lakini wacha niwaambie, Kalonzo ni wale watu walikuwa kwa Moi.
Hajakupatia pesa kwa sababu.
Sisi tunataka mtu ambaye atafix maneno ya corruption Kenya hii. When Fred Matiang'i was in the education, hakuna pesa iliibiwa. When Fred Matiang'i was in ICT, sahi muko digital. When Fred Matiang'i was in education, mtihani ilitoka na one week. When Fred Okengo Matiang'i, sikiza mazuri ya huyu jamaa, mazuri ya Fred ni Fred.
Wacha kulia.
Hey, mimi ninawaambia ukweli, wananchi msimeki mistake. Mnalia hapa kila siku maneno ya healthcare ni mbaya. Kiongozi ambaye atafix hiyo shida ni Matiang'i. Wacha niwaambie, mtu asiwaambie PR yenyu ati sijui Kalonzo ati sijui nani, au wote lazima wataunga Fred Okengo Matiang'i to fix maneno ya shida ya nchi hii once and for all. Na wacha niwaambie, Matiang'i ile siku ataweka Biblia chini, wakati Matiang'i ataweka Biblia chini, corruption itakuwa imeisha.
Time, time.
Wakati Fred Matiang'i ataweka Biblia chini, corrupt wote watakuwa ndani. Wakati Fred Matiang'i atakuwa, wewe Fred ndio rais, mkae mkijua Gakuya ni gavana, na ukikataa hama Nairobi.
Unaona wewe.
Enda uconsole.
Ongea wako, wachana wako upinzani. Ongea yako, ongea kuhusu
Fred, Dr. Fred Okengo Matiang'i, enda ulize Dr. Pius Muiru. Mr. Speaker, acha ni concentrate, mimi ni two term kama kawaida. Acha ni concentrate na sera ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto might not be the best president as my fellow has stated here, but William Samoei Ruto akona scorecard yake. Saizi as we speak, kwetu marginalized area huko Waondo, Homa Bay County, Mbita Sub County, barabara yetu yenye hakuna hata president yoyote mwenye amewahi kanyaga, saa hizi inapasuliwa sababu ya William Samoei Ruto.
Iwalo.
Second to that, saa Hizi ukienda Mbita, saa hizi tuko na affordable housing there.
Iwalo.
Ukirudi Homa Bay, tuko na affordable housing there. Kwani Ruto akuja pike mamangu ndio nijue Ruto anafanya kazi? Ruto tunaenda Singapore. Hii mambo ya sijui fuel, sijui gharama ya maisha, hoja wa Kenya we are not informed. Hii mambo ya mafuta ilianzia wakati wa corona, na mtu mwenye alifanya hii kitu ikue ni His Excellency Dr. Uhuru Muigai Kenyatta. Kitu yenye ilikuwa imefanya watu hawajagundua ni kwamba it was a new thing na watu hawakukuwa, watu walikuwa na pesa wakati huo. Saa hizi sasa inflation imekuwa, hatuna pesa, ndio maana watu wamegundua and wanapaka William Samoei Ruto matope.
Hii ni bunge, mtu akiwa na swali aulize, ndio tuna inform wa Kenya. Mtu asidanganye media
Acha nikuambie ukweli, Mr. Okanga, first of all, I'm more informed than you.
ya time. Unakulanga masomo na kizungu yako.
Mimi niko na academic papers than you.
Mr. Speaker, acha niulize huyu jamaa swali kulingana na masomo.
I know everything more than you. Haya.
Hey, sawa.
Haya.
Mimi nataka nikuulize swali na unijibu kulingana na masomo yako.
Thank you.
Na kuuliza aje, wakati wa Uhuru Kenyatta akiwa president, mafuta ilikuwa ngapi na sasa ni ngapi?
Yes. Yes. Thank you. Let me answer you because I know you don't have liquid intelligence. So let me inform you and let me correct you.
Don't inform me.
Let me correct you.
Answer me.
Let me answer you. First of all, wakati wa Uhuru Kenyatta mafuta ilikuwa mpaka 250 something.
Na wewe
Na wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta sisi kama sisi tulipanga line,
kwenda huko, kwenda wewe, unataka inform. Wewe ni informer wewe.
supermarket
Wewe ni informer. Wewe ni informer gani wewe?
aungeuziwa unga tatu, zaidi ya tatu.
Wewe ni informer gani?
Alafu unatuambia nini?
Akili gani uko nayo wewe?
Alafu unatuambia nini? You can hate on me but I will beat you.
Ati mafuta ilikuwa 200. Wakati wa Uhuru mafuta ilikuwa 200.
Tulikuwa 250, ilikuwa 250.
Wakati wa Uhuru mafuta ilikuwa 200. You are stupid.
Wewe ni sana. Mr. Speaker, mimi sahi within niko na one minute, one minute as I conclude, let me answer Nuru Okanga. Nuru Okanga is a very senior member in this bunge. Na hafai kutumia vulgar language.
Yes.
Unaona?
Yes.
If you are drunk, kaa tu huko kwenu.
Yes. Peleke pombe huko. Yes. Protect the member, speaker.
Hapa you have to protect me.
Yes.
Na hapa tunaongelea mambo ya siasa.
Yes.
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 Na yeye ndio ameniprovoke by the way.
Yes. Endelea.
Yeah. As I conclude, William Samoei Ruto, this time round, Gachagua akikuwa kwa ballot paper, by the way, I don't have any beef na Honorable Geoffrey Rigathi Gachagua because yeye ni kiongozi.
Yes. Yes. Yes.
But akikuwa kwa ballot paper, William Samoei Ruto 2027 atakuwa na 7 million mapema.
Yes. Yes. Makofi.